Bismillahir Rahmanir Rahim. Falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab al-khizyi fil hayati ad-dunya wa matta'nahum ila hin. Walau sha'a Allahu la'amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin wama kana li nafsin an tu'mina illa bi'idhnillah wa yaj'alu ar-rijsa 'ala alladhina la ya'qilun. Qul inzuru madha fi as-samawati wal ardi wama tughni al-ayatu wan-nudhuru 'an qaumin la yu'minun. Fahal yantadhiruna illa mithla ayyami alladhina khalaw min qablihim qul fantadhiru inni ma'akum minal muntadhirin. Thumma nunajji rusulana walladhina amanu kadhalika haqqan 'alaina nunjil mu'minin. Qul ya ayuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini fala a'budu alladhina tad'una min dunillahi walakin a'budu Allaha alladhi yatawaffakum wa umirtu an akuna minal mu'minin. Wa an aqim wajhaka lid-dini hanifan wa la takunanna minal mushrikin wa la tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruka fa in fa'alta fa innaka idhan minadh dhalimin. Aya nyingi kidogo, lakini wacha tuzisome alafu tuone tunaweza tukaishia wapi. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi nusibu au yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Qul ya ayuha an-nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu 'alayha wa ma ana 'alaykum biwakil. Wattabi' ma yuha ilayka wasbir hatta yahkum Allah wallahu khairul hakimin. Aya 109 zinaifunga hii sura, Suratu Yunus. 98 Yunus. Falaula kanat qaryatun amanat fanafaha imanuha illa qauma Yunus. Mtindo wa kuzungumza hapa umekuwa ni mtindo wa Kiquraishi, kwa sababu Qur'ani pamoja na kwamba imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, lakini zaidi imefuata lahaja ya Kiquraishi, yani watu wa Maka wa asili, jinsi wanavyozungumza wao. Kuna nyakati zinakuja baadhi ya aya zimekwenda moja kwa moja katika mtindo wanavyosema Makuraishi, na nyingine zimekwenda katika mtindo ambao Waarabu wote wanasema namna hiyo. Aya hii ni mojawapo katika aya zilizokuja katika mtindo wanaotumia Makuraishi wenyewe katika kusema, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anatokana na hao. Kama sisi kwenye Kiswahili kuna mitindo pia, watu wa pwani wana mitindo yao ya kusema, watu wa Zanzibar wana mitindo yao ya kusema, na watu wa bara ya juu wana mitindo yao ya kusema. Kiswahili kinakuwa kile kile, lakini kila mmoja anaweza kuwa na mtindo wake. Na Afrika Mashariki ndio hivyo, katika baadhi ya sentence tunakwenda kwa mitindo na baadhi ya maneno. Aya inasema falaula kanat qaryatun, ile lau manake kitu ambacho hakijawa, basi falaula kanat qaryatun, basi kwa nini kisingekuwepo kijiji amanat, kilichoamini, fanafaaha imanuha, kikanufaishwa na imani yake. Ikiwa utaitumia katika mtindo huo falaula, basi kwa nini kisingekuwepo kijiji kilichoamini kikanufaika na imani yake? Itakuwa haya ni maneno yanasemwa na makafiri. Makafiri wanasema kuna kijiji gani duniani kilichoamini alafu kikapata faida kwa imani yake?
Na hasa hawa walikuwa wapinzani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia hebu tuoneshe mahala pamoja tu kwamba mji watu wamekuwa na imani sana, alafu kwa imani yao hiyo wamepata maendeleo sana ya dunia, tuoneshe. Sisi tunachoona kila wanaoamini sana wanakuwa malofa, vikanzu, viraka, hawana chochote, misikiti yao ni ya kata, hata mifereji hawana, wanasubiri maji ya mvua yapite kwenye ukingo, yaingie kwenye hodhi, au mtu akachota kisimani awajazie. Wameamini sana, hawana lolote katika maendeleo. Hii maneno ya makafiri. Sasa makafiri wanasema, sasa Mwenyezi Mungu anayanukuu maneno yao kama walivyosema, alafu atakuja kuwajibu. Hii moja katika tafsiri ambayo wamepita wafasiri, falaula kanat qaryatun, kwa nini kisingekuwepo kijiji amanat, kilichoamini, fanafaha imanuha, kikanufaishwa na imani yake. Wanajibiwa hapo, illa qauma Yunus, hapana, kiko kijiji hicho watu wa Yunus waliamini na imani yao ikawasaidia. Watu wa Maka na watu wa Saudi Arabia kwa ujumla, ile illa wanaitumia katika kukubali jambo, tukichukua lahaja yao. Kwa mfano, mtu akikwambia hebu nipe shilingi 10,000, ukamwambia sina, akamwambia illa endak, hapana unayo. Ndio mtindo wao wa kusema huo. Mimi nimekaa nao mwanzoni nilikuwa unanipa shida kwa ile illa ya nini? Unaambia labda wewe kesho utachelewa, illa nitakuja mapema. Ni illa maana yake hapana, unakataa lile lilosemwa, unakubalisha lile linalokuja. Ni mtindo wa kusema. Sasa ikiwa imepita kwenye mtindo huu, baadhi ya wafasiri wanasema basi itakuwa illa, hapana, kipo kijiji kilichonufaishwa na imani yake, qauma Yunus, watu wa nani? Wa Nabii Yunus. Hawa wameamini na wakanufaika na imani yao. Kwa hivyo inawasuta makafiri kauli ya kusema tuonesheni kijiji kimoja tu kilichoamini alafu kikanufaika na imani yake. Ila kipo, itakuwa maana yake qauma Yunus, nacho ni kijiji cha watu wa Yunus. Lamma amanu, pale walipoamini hawa watu wa Nabii Yunus, kashafna anhum adhab alkhizi fil hayati dunya, tuliwaondolea adhabu ya udhalili katika maisha ya dunia. Walipoamini Mwenyezi Mungu anasema kashafna anhum, tuliwaondolea adhab alkhizyi, adhabu ya udhalili fil hayati dunya, katika maisha nini ya dunia, wakawa hawadhaliliki tena, zile shida, maisha, dhiki ya kutafuta riziki ikaondoka, wakapata neema tupu. Lamma amanu, walipoamini Mwenyezi Mungu akapeleka na maendeleo kabisa kwa kule kuamini. Kashafna anhum, tukaondolea adhab alkhizi, adhabu ya udhalili fil hayati dunya, katika maisha ya dunia. Wamatta'nahum, na tukawastarehesha ila hin, kwa kitambo, tukawastarehesha kwa kitambo kirefu, si kifupi. Tukawapa kitambo cha starehe, maisha yakawa mazuri kwa kitambo kirefu. Tumesema hili neno hin maana yake ni kitambo, kinaweza kuwa kifupi, kinaweza kuwa cha wastani, kinaweza kuwa kirefu, itategemea sentence ilivyoingia. Tukawastarehesha kwa kitambo kirefu. Sitaki kutaja habari za Nabii Yunus kwa sababu tumesoma kwenye sura nyingi, ingawa watu wengi wanapenda kwamba kila ikitokea urudie, kila ikitokea urudie, kwa sababu na wao vichwa vyao havikamati, hawazingatii. Mimi sifanyi hivyo kila wakati, nitakupa tu kwa muhtasari kuwa Nabii Yunus aliwalingania watu wake mpaka ikafika mahala akaambiwa hawa watu wako wataadhibiwa. Kwa hivyo yeye akafanya haraka kukimbia kabla ya kuambiwa ondoka. Akamkuta aliyomkuta, lakini baadaye akarudi tena kwa watu wake na akawakuta hawajaadhibiwa. Mwenyezi Mungu anaweza kucancel adhabu, kawaondolea nini? Kawaondolea adhabu. Ndio ile kashafna anhum adhab alkhizi, tuliwaondolea adhabu ya udhalili. Na baadaye wakakaa naye muda, wakaamini baada ya hapo. Na aya hii inataka kutufahamisha kwamba hata wale makafiri wa Maka walikuwa wanaambiwa mnaweza mkasameheka mkiacha kufanya uadui, na mtume akarudi na mkakaa starehe kwa muda mrefu.
Hiyo ndo tafsiri niliyoichagua. Unaweza kwenda ukakuta tafsiri nyingine mbali mbali mbali. Baada ya kusema hayo, Mwenyezi Mungu anasema walau shaa rabbuka, na kama angetaka Mola wako, la amana man fil ardi kulluhum jami'an, wangeamini walioko duniani wote kwa pamoja. Kama angetaka Mola wako. Si kwamba Mwenyezi Mungu anashindwa kuwalazimisha watu wakubali imani. Hajataka tu kulazimisha, akataka kuwapa uhuru. Lakini angetaka angewalazimisha wote watu wakaamini. Ikawa kama hukuswali kuna mikwaju inatokea mahala hata hujui wapi, inakuchapa nkaswali. Kama hujamwamini Mungu unaumwa, hujiwezi, kila daktari anashindwa kukutibu, mambo tatizo lako huamini Mungu, basi ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, unanyanyuka mzima unakwenda zako. Kwani anashindwa Mwenyezi Mungu kuyafanya hayo? Lakini hakutaka. Yeye kataka watu wawe na uhuru, zipimwe akili zao na maarifa yao katika kuamini na kutokuamini, wawe huru. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Lakini angetaka kufanya vinginevyo, hakushindwa, hakuamua tu kufanya hivyo kama alivyofanya kwa malaika. Malaika hawamwasi Mwenyezi Mungu, hawajui chochote kibaya, wao katika wema tu, kafanya hivyo. Halafu na wanyama hawajui chochote zaidi ya maumbile yao tu, wanafuata maumbile yao. Ikiwa kufuata maumbile ndio kufanya wema, basi unakuwa wema. Ikiwa kufuata maumbile ni kuharibu, basi inakuwa ndio kuharibu. Mnyama hana wema wala hana ubaya. Utatazama wewe sasa lile ulilofanya kwako jema ubaya. Kwa sababu ng'ombe akila maganda ya tikiti, wewe unafurahi, kwanza kaniondolea taka. Lakini akija akala tikiti lenyewe, wewe itakukera. Lakini ng'ombe akila ganda la tikiti, akila tikiti, akila ganda la tikiti, hajui kafanya baya gani. Yeye anaona kafanya sawa sawa tu. Lakini wewe ndio unaamua hili zuri, hili baya. Sasa Mwenyezi Mungu kaumba wanyama kutuonesha, kaumba malaika kutuonesha yote hayo. Na sisi angetaka angetupangia mpango mwingine, lakini katupangia mpango huu kwamba tuamini sisi kwa khiari zetu na tutende mema sisi kwa khiari. Ndio akasema walau shaa rabbuka, na kama angetaka Mola wako, la amana man fil ardi, wangeamini waliomo katika dunia, kulluhum, wote, tena jamian, kwa pamoja. Na aya imekuja mnasaba kabisa, kwa maana huku kwa watu wa Yunus ni hivyo hivyo, aliwapa khiari wakamkataa, akamwambia Yunus nitawaadhibu. Yunus akatoroka kabla ya adhabu, idh abaqa ila alfulkil mashhun fasahama fakana min almulhadhin faltaqamahu alhutu wa huwa mulim. Akakimbia naye akatiwa adabu, akapigwa bakora, kwa nini unaondoka kabla ya wakati na sijakwambia uondoke? Lakini akamrudisha tena, na watu wake wakatengenea, wakaamini, na Mungu akawapa raha, akaondolea ile adhabu mwanzo aliyosema atawaadhibu. Mwenyezi Mungu anaweza kugeuza adhabu yake kwa khiari yake, kwa kuombwa akakubali, anaweza akaondoa adhabu, si lazima ilete. Walau shaa rabbuka la amana man fil ardh, kama angetaka Mola wako kutumia nguvu wangeamini waliomo katika ardhi, tena kulluhum, wote, tena jamian, kwa pamoja. Nimewahi kusema hizi kullu na jamian utaziona kama zinaleta maana moja, lakini kitaalamu zinatofautiana. Nilipokuwa nikitafsiri ile fasajada almalaikatu kulluhum ajmauna, wakasujudu malaika wote kwa pamoja. Ingeondolewa neno ajmauna ikawa fasajada almalaikatu kulluhum, wamesujudu malaika wote, inawezekana kila mmoja kwa wakati wake. Ni kama vile ukirudi nyumbani utaambiwa watoto washakula, wote washakula. Sawa, wote washakula, maana kwa kila mmoja kala peke yake, kapakuliwa kala peke yake, wote washakula. Lakini ukisema kwa pamoja, maana kilitiwa kwenye sinia moja, wakala wote kwa pamoja.
Itakuwa ni wote, lakini hapa kwa mtindo wa pamoja. Ile wote inawezekana kila mtu peke yake, lakini kwa idadi wote wameshakula. Tumefahamiana? Humu msikitini tumesali sisi sote tuliomu tushasali magharibi, lakini tuliosali kwa pamoja baadhi yetu na wengine kila mtu kasali peke yake. Kwa hivyo kwenye kullu tumeingia, lakini kwenye jamian hatukuingia sote. Wale walikuwa hawajasali jamaa itakuwa si katika jamian, lakini wamo katika ile kullu. Imefahamika? Kullu inaonesha idadi tu, jamian inaonesha kile kitu kimefanyika kwa umoja. Kwa hivyo ni maneno mawili kitaalamu, kila moja linalibeba maana yake. La amana man fil ardi kulluhum, wangeamini walioko duniani wote, tena jamian, kwa pamoja, kama angetaka hivyo. Lakini maana yake hakutaka. Tumesema ile lau harfu mtenai, walau shaa, kama angetaka, ina maana hakutaka, kaliacha ili watu waamini wenyewe kwa khiari zao. Ndio maana tunapata wengine wameamini na wengine hawaja, wengine wameamini mmoja mmoja, wengine wameamini kwa makundi, zote tunazipata. Sasa anaambiwa Mtume swalla salam au anaambiwa kila msomaji wa Qur'an. Wengine wanasema hapa inazungumzwa kwa kila mtu, haielekei kwa mtume peke yake. Hebu tuitizame. Anasema afa anta, je, basi wewe tukrihu nasa, utawalazimisha watu hata yakunu mu'minina, mpaka wawe waumini. Ikiwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu hakutumia nguvu, wewe utawezaje kutumia nguvu ukawafanya wote waamini? Ikiwa Qur'ani inasema na mtume kwanza alafu inasema na mtu mwingine, basi iko wazi kwamba hapa anaambiwa Mtume sallam kwamba hata wewe Muhammad huwezi kulazimisha watu wote wakawa nini? Wakawa waumini. Huwezi kulazimisha watu. Lakini ikiwa nayo inafanya kazi kwa kila mtu, na hapa ndio tafsiri yake, nayo yaamini mimi kwamba hata mimi na wewe hatuwezi kuwafanya watu wote wakawa nini? Wakawa waumini. Hata ungepata mamlaka wewe ukawa una dola, unapiga watu mikwaju, lakini si wote watakuwa amini. Wengine watakuwa wanafiki, wengine watakupinga hivi hivi. Ndio dunia inavyokwenda. Na kwa hivyo Uislamu haulazimishwi. Uislamu ni wa khiari. Siku moja niliwaambia wenzangu kule Jitimai kule alfajiri, kulikuwa na mtindo wa mtu kwenda kuamsha watoto kwa mikwaju kuja kusali msikitini. Anasubiri imeadhiniwa, ikishaadhiniwa tu anakwenda na bakora, waliolala wote wachezea mikwaju kitandani, wanakurupuka. Siku moja nikamwita nikamwambia, huu mtindo umeurithi kwa nani? Sema ndo nimeukuta hapa na nini. Nikamwambia mtindo una kasoro nyingi na kubwa hizi mbili. Kwanza, kumpiga mtu mikwaju wakati akiwa usingizini kisaikolojia ni kosa kubwa sana, kwa sababu anaweza kuwa yule mtu anaota pale na ile ndoto inaweza kuwa imempandisha pressure, mapigo ya moyo yako juu, anaweza kuwa anaota anafukuzwa, anataka kuuliwa, unajua binadamu. Halafu na wewe unakwenda unamcharaza na mikwaju ndani ya usingizi, pressure ikipanda pamoja na ile iliyokuwa nayo unaweza kuua, na ukipata wakili makini utafungwa. Usifanye. Lakini la pili, watoto wanakurupuka koja zao msikitini, wengine hawatii hata udhu. Anakuja kusali anaogopa nini? Mikwaju. Anaingia msikitini anasali bila udhu. Mwingine anakurupuka mikojo inamtoka kutokana na ule wasiwasi na wahaka ulio mti, hata akienda chooni, hata akirudi anapigwa tena mikwaju. Kwa nini ukuonekana wewe ushaamshwa? Yote mashaka. Lakini kutumia nguvu katika kulazimisha kwenye mambo ya imani kuna matatizo yake. Ipo kidogo ya kutia adabu katika maeneo yake maalum, lakini zaidi itumike khiari kuliko kutumika nini nguvu. Kule kuamsha nini, kuwachangamsha sawa, mpaka aonekane jitu ni vivu sana, ndio unalisubiri aliko sawa sawa, unalitia adabu, sio usingizini. Sasa ndio hiyo, afa anta tukrihu nasa hata yakunu mu'minina, katika upande wa imani na hata katika upande wa vitendo vyema ni hayo hayo.
Lazima uende katika kuconvince, katika kushawishi, mpaka itakapokuwa kitendo chake kinawadhuru wengine, utatumia nguvu kumzuia asiwadhuru wengine. Kwa hivyo, afa anta tukrihu nasa, je wewe utawalazimisha watu hata yakunu mu'minina, mpaka wawe waumini? Wama kana linafsin an tu'mina illa biidhnillah, zinashikana aya, na haijawa kwa nafsi yoyote kuamini isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu tunasema katika mpango mzima lazima atake yeye. Na hili eneo linasomeshwa sana katika fani ya qadari, ukizungumzia mambo ya qadari, kwamba hakuna jambo linalokuwa lolote lile kama Mungu hajataka liwe. Hiyo ieleweke. Huo ndo mpango mzima. Chukua mfano mdogo tu, kama nyie mngekuja msikitini mkakuta msikiti umebwa kufuli, umefungwa wote na vyoo vimefungwa huko, mngefanyaje nyie? Mngevunja mkaingia au mngetoka mkaenda zenu? Kwa hivyo mpango mzima wa kuingia nyie msikitini ni huu uongozi wa msikiti kuweka wazi msikiti mkaweza kuingia. Kwa hivyo unaweza kusema wanaoendesha msikiti wanataka tuje kwenye darasa hii na wanataka tuswali hapa, na ndio wametuwezesha tuswali hapa na tuje hapa, katika mpango mkubwa ule. Lakini katika mpango mdogo mdogo ni wewe mwenyewe mipango yako kutoka huko ulikotoka ukaja ukaswali ukapata darsa. Kwa hivyo jambo linaweza kuwa katika mpango mzima liko kubwa kabisa, alafu kuna mpango wa mtu mdogo ndani ya mpango ule mzima. Serikali imejenga soko, alafu wewe umekwenda sasa umekodi baraza, unafanya biashara pale. Aliyekuwezesha nani? Serikali itajisifu wakati wa kampeni kusema tumejenga soko, watu wamepata ajira, tumewezesha. Lakini serikali imekupa wewe pesa kwenda kununua bidhaa ukauza pale. Ilikukopesha wewe mabilingani na nyanya, au ulifanya mwenyewe kwa njia zako? Sasa unaweza ukasimama ukasema haijaniwezesha chochote, nimefanya mwenyewe. Ndiyo, umefanya mwenyewe, lakini ulilofanya mwenyewe lipi na lilofanywa na serikali lipi? Na kama serikali isingelifanya wewe ungefanya nini? Kwa hivyo tunasema Mwenyezi Mungu ndo kafanya kila kitu, ndo mpango mzima, alafu na yako tunaoyafanya sisi. Lakini kama Mungu yale aliyoyafanya yeye asingeyafanya, sisi tungeweza kufanya nini? Wewe sasa hivi umevaa nguo vizuri, umependeza. Je, kama angekumba kigogo cha mti, hizo nguo zingekaa wapi? Kwa hivyo mpango mzima wa kupendeza wewe kwa mavazi yako ulianza kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana? Hii mada katika kadari ndio inatakiwa ifafanuke sana, ya kwamba wapi tunasema kafanya Mwenyezi Mungu na wapi tunasema kafanya binadamu. Imefahamika hiyo? Anasema wama kana linafsin an tu'mina illa billah, basi haijawa kwa nafsi kuamini isipokuwa kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Yaani kama Mwenyezi Mungu angekunyima wewe akili, ungewezaje kuwa muumini? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kakuwezesha, halafu wewe tena ndio umefanyaje? Umeamua. Kwa hivyo wewe utalipwa thawabu kwa uamuzi wako au utalipwa dhambi kwa uamuzi wako, lakini mambo yote kimsingi kakujalia Mwenyezi Mungu, wewe uchague la kufanya. Ndio inakuja illa biidhnillah, isipokuwa kwa ruhusa nani? Ya Mwenyezi Mungu. Wayajalu rijsa ala alladhina la yaqilun, na Mwenyezi Mungu anauweka uchafu kwa wale ambao hawatii mambo akilini. Rijsi ni uchafu, kama vile najis na rijs. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anauweka uchafu, na hapa ni uchafu wa kiimani. Ala alladhina, kwa wale ambao la yaqiluna, hawatumii akili zao katika kuamini, wao hawatumii akili zao, ndio uchafu utaingia katika vichwa vyao. Akiambiwa kuna Mungu zaidi ya mmoja, yeye hataki kuchekecha katika akili yake, anakwenda kuamini Mungu zaidi ya mmoja. Akiambiwa hakuna Mungu, hataki kuchekecha vizuri, kutumia vizuri akili yake, anakwenda. Basi huo uchafu utakaa kwa watu ambao hawataki kutumia akili zao. Na hapa tunasema hoja yetu, wale wanaosema akili katika dini haina nafasi, tunasema wao ndo hawana nafasi katika dini. Akili inayo nafasi, lakini ziko sehemu lazima akili isalimu amri, isijitie kimbele mbele. Lakini kuna sehemu akili lazima ifanye kazi. Na eneo moja hapo ni hili kwamba lazima uzingatie mambo unapoambiwa ili uweze kuamua lilokuwa la sawa sawa na lilokuwa si la sawa sawa. Sasa ukiacha kutumia akili yako, uchafu utaingia.
Kwenye kichwa chako utakuwa na mafikra mabovu na mawazo mabovu. Mtu mmoja alikuwa anajadili akasema, kwa nini Mungu amjalie mwanamke tu ndo anazaa, si wanaume kwa nini hatuzai? Mnaziona fikra hizo nzima hizo fikra au mbovu? Mimi nikawa kumuuliza siku moja, nikamwambia ingekuwa mwanamke anazaa na mwanamume anazaa, hebu nipe picha maisha yanakwenda vipi? Wewe na tumbo lako na mke na tumbo lako, mnakwenda kliniki lake, mnakwenda kliniki nyote wawili, ndi ndi ndi. Nipe picha ya maisha yatakavyokuwa, kwa sababu watu wawili wanazaa. Tizama Mwenyezi Mungu alichofanya kwenye njiwa, wote wawili wanalalia, dume linalalia na jike linalalia, tofauti na kuku. Kwenye njiwa wote wawili wanalalia na kulisha vile vile makinda kwa mdomo, wote wawili wanafanya hiyo kazi. Lakini kutaga je? Anataga mmoja tu jike, dume alitagi. Kuonesha kuwa ziko kazi za ushirikiano katika jinsia na ziko kazi si za ushirikiano katika jinsia, na ukizishirikisha ushaharibu mpango mzima, wala hayawi mambo. Gari moja haiendeshwi na madereva wawili kwa wakati mmoja. Si zamani tulipokuwa hatujafahamu vizuri, tufikiri na ile ndege, kwa sababu anakaa pilot and co-pilot, wanakuwa wawili wakati mwingine. Sasa mimi mwanzo nilifikiri wote wawili wanaiendesha, kumbe hapana bwana, mwendeshaji ni mmoja, mwingine pale ni msaidizi wa kufanya baadhi ya mambo. Kama ilivyo kwenye meli, kuna captain na kuna chief engineer. Chief engineer anashughulika na engine, captain anashughulika na sukani na vyombo vya kuendesha. Lakini unaweza kufikiri wote wawili ni makapteni, na kule mapilot sio wote wawili kwa maana ya kuendesha. Yule wa pili anakuwa ni msaidizi kwa baadhi ya mambo yanayogawiwa. Kama Mwenyezi Mungu katengeneza mipango ya maisha namna kama hiyo, ikiwa utaingiza akilini vitu unaweza kuyafahamu, lakini sasa kama uingizi akilini huwezi kufahamu. Na alalakali kwa uchache basi, kama huwezi akili yako haiwezi kuchanganua, basi angalau ujenga imani na kile kitu kilichowekwa na Mwenyezi Mungu, useme Rabbi, mimi sijalifahamu, lakini kwa sababu umelisema wewe naliamini, utakuwa uko salama. Uko salama. Kwani babako akwambia twende tukanunue gunia la mchele saizi, utamuuliza una shilingi ngapi mfukoni? Si utakubali kwa sababu unamwamini baba yako. Huwezi kumwambia una shilingi ngapi mfukoni, unamsachi. Twende basi, wajalu rijsa ala alladhina la yaqilun, na Mwenyezi Mungu anauweka uchafu kwa wale ambao hawatumii akili zao. Kwa hivyo ukitaka akili yako iwe, ukitaka mambo yako yawe safi katika mawazo, tumia vizuri akili yako. Qul induru, sema tizameni, madha fi samawati wal ardhi, kuna nini katika mbingu na ardhi. Jengine hilo, ibada ya kutafakari. Sema tizameni, na hakusema oneni, kasema tizameni. Kwenye kutizama kuna nia, kuna makusudio. Kwenye kuona si lazima kuwe na nia wala makusudio. Unaweza kusimama una mawazo yako, una mawazo mbali, akapita mwanamke kavaa hasara hasara, lakini wewe hata habari naye huna, uko kwenye mawazo, umepigwa bumbuazi. Mtu akuja, shekhe, vipi, mbona unaangalia? Kwani kuna nini? Ah, yule kapita, hata sikumuona yake, sipo kule. Ndo kuona kinapita kitu lakini hujazingatia, lakini kuangalia unamfuata sasa, na mzigo aliofungasha si haba. Sasa ile unamtizama, kuna nia na makusudio kwenye kutizama. Kuona si lazima, kunaweza kuwa na nia, kunaweza kuwa usiwe na nia. Na ndio maana hukumu haitakuja kwa kuona, hukumu itakuja kwa kutizama, kwa sababu ndipo ulipoamua. Unaweza kuona lakini siko utakakohukumiwa, kwa sababu Mungu akupa macho na macho yako wazi. Ndio Waswahili akasema jicho halina nini, halina pazia. Qul induru, sema tizameni kwa kuzingatia, madha fi samawati wal ardhi, kuna nini katika mbingu na ardhi. Na tizama ilivyo, Kitu chochote ukikizoea unakiona cha kawaida, lakini kama hujakizoea utakiona si cha kawaida. Si tumezoea kuiona mbingu, tumezoea kuiona ardhi, kwa hiyo tunaviona vitu vya kawaida tu. Na ukitaka kujua hili, safiri au angalia kwenye mitandao au kwenye vitu vinavyoonyeshwa kwenye runinga au nini, vile vya maajabu maajabu, utashangaa kwa kweli. Mimi siku moja niliona kwenye kipindi cha wanyama nyoka ana vichwa viwili. Nikauliza, hii imetengenezwa au originally hasa? Usema originally kapatikana nyoka na vichwa viwili, amekuwa kama nge, huku anauma na huku anauma, huku ana kichwa na huku ana kichwa. Nikauliza, huyu akitaka kwenda kimoja kinamuongoza mwenzake, lakini kuna wakati anafanya maajabu, anajipinda, anakuwa kama upinde, anakaa hivi sasa, kwa huku ana kichwa na huku ana kichwa. Kazaliwa hivyo, kaumbika, wale ni wa mayai, katoka kwenye yai akiwa na vichwa viwili, akawa nyoka wa ajabu kakutikana. Tembea ukaone mambo. Ndhuru madha fi samawati wa, kuna nini mbinguni na ardhini? Kuna vitu vingi sana, na kwa sababu ni vitu unaviona kila siku, lakini ukitafakari unaweza kupata mashaka. Mtoto wangu mmoja mdogo, siku hiyo nimembeba wakati huo mdogo, akaona mwezi unang'ara, akaniuliza, baba, ile taa eh? Sasa mimi nikataka kumuondoa haraka haraka nimjibu, nikamwambia ndiyo taa. Akaniangalia, kaiwasha nani? Akaniuliza. No. Nikaona hili swali la pili gumu kuliko lile la kwanza. La kwanza lifanya haraka haraka tu kwamba ile taa. Sasa kaiwasha nani? Nikamwambia kaiwasha Mungu. Akaambia switch yake iko wapi? He, nilibidi nimnyamazishe. Hey, acha maswali hayo. Lakini ukweli ni kwamba kashanishinda. Kashanishinda kwa sababu mimi nilikuwa najibu kwa urahisi. Kumbe yale maswali yanazaa mengine magumu zaidi. Yeye anaona taa alafu zinawashwa na kuna switch. Sababu yumo katika kutafakari. Ukitafakari unaweza kugundua mambo mengi sana, kwa sababu umeyazoea ni ya kawaida, lakini ukitafakari sana utaanza kuona kwamba kuna vitu si vya kawaida, tumejenga tu mazoea sisi. Madha fi samawati wal ardh wama tughni al-ayatu wan-nudhuru, na hazisaidii alama na maonyo, an qaumin, dhidi ya watu, la yuminuna, wasioamini. Tughni, hazitoshelezi, hazisaidii. Al-ayat, kaziita ayati hapa zile zilizoko katika ulimwengu zote naziita aya, kwa sababu akasema nini? Waja'alna al-laila wan-nahara ayataini, na tumeufanya usiku na mchana kuwa ni alama mbili. Unaona, aya sio aya za Qur'ani pale. Famahauna ayata al-laili, tukaifuta alama ya usiku, yani tukaitia kiza. Waja'alna ayata an-nahari mubsira, na tukaifanya alama ya mchana yenye kutoa mwangaza. Kwa hivyo zile ni alama. Wama tughni, hazisaidii la ayatu alama, wanudhuru, na maonyo yanayotolewa mbalimbali, ikiwa ni ya kimaumbile, kuja vimbunga, kuja matetemeko ya ardhi, hayo ni maonyo vile vile. An qaumin, kwa watu, la yuminuna, wasioamini. Kwa hivyo kwanza papatikane imani, halafu ndo alama hizi zitasaidia, ndo maonyo hayo yatasaidia, lakini kwanza tupate msingi wa nini? Wa imani. Ndio maana mijitu isiyoamini inaona matukio mbalimbali wala haijali, kwa sababu hakuna chembe ya imani ndani ya nafsi zao. Lakini wale ambao wana chembe za imani nafsi zao, kuna baadhi ya matukio yanawashtua, wanaamka, wanaanza kuona. Wale waliomshangilia Karun kwa mali alizonazo, fakharaja ala qaumihi fi zinati, akatoka kwa watu wake na mapambo yake na nini, wakamsifu. Lakini walipoona kaangamizwa, wakasema wai kaanahu la yuflihu, kaanahu la yuflihu. Nani katika Karun imesema kaanahu la yuflihu nini? Adhalimuna, alfasiquna au alkafiruna?
Hawafanikiwi watu madhalimu. Pale ni dhalimuna. Wakageuka wale wale waliomsifu mwanzo, wakasema kumbe watu madhalimu hawafanikiwi, mwisho wao kwa mbaya. Yamekuja sasa maonyo dakika za mwisho. Lakini ina maana walikuwa na chembe ya imani ndio ikawasaidia. Fahal yantadhiruna au fahal yanzuruna, hii yantadhiruna kuna nun na te, sawa. Fahal yantadhiruna, je basi hawangojei, illa isipokuwa mithla ayami, isipokuwa mfano wa siku, alladhina, wale ambao khalau min qablihim, wametangulia wamepita kabla yao. Ile istifham inkari, istifhamu hii inakuwa inaleta maana ya nafi, ile hal ya kukataa. Je basi hawangojei hawa illa isipokuwa mithla ayami, mfano wa siku, alladhina, za wale ambao khalau wamepita, min qablihim, kabla yao. Yani anachosema Mwenyezi Mungu, hawa wanaokupinga we Muhammad sallam, wanaopinga Uislamu, na wao wanazisubiri siku kama zile siku zilizopita kwa wale wa kabla yao, ambazo siku hizo ni siku za maangamizi. Hawana chingine, wanajisogeza sogeza tu mpaka wafike hapo, hawana wanachongojea zaidi ya hicho, kwa sababu ikishakuwa ukweli umeshakufikia, alafu wewe bado unaendelea kuwa mkaidi, unasubiri nini? Unasubiri maharibiko. Najua hapa Zanzibar kuna eneo linaitwa maharibiko, isichukuliwe hiyo. Unasubiri maharibiko. Mifano imo ndani ya jamii yetu. Ukishaanza kuambiwa, baba we muangalie vizuri binti yako huyu mwari, time anazoingia nyumbani, time anazotoka, makundi anayofuatana nayo, simu alionayo, tizama tizama, mambo siku hizi si mazuri kwa watoto. Wewe unapuuza, unasubiri nini? Ayami alladhina khalau min qablikum, unasubiri saa ya maharibiko, siku sawa na zile siku za wengine wale zilizowakuta, uanze kulia, unaletewa mjukuu anafanana na mimi, si balaa hiyo? Mungu atuepushe mbali, bila kumtarajia. Zipo kesi tena, watoto wengine wa kike siku hizi wamekuwa wajanja, anamwangalia mtu wa aina gani kafanya naye kitendo, anaweza kuihifadhi mimba siri, hasemi kwao wala kwa yule aliyembebesha, mpaka unafika wakati ishakuwa pevu, haiwezi kutoka tena, ndo anaanza kuonesha kwa mimi na ujauzito wa fulani, kwa sababu kamwangalia kule kwao, kaona kuna gari, kuna nyumba geti kali, kuna hivi kuna hivi, anajua akimchomekea huyu mawili, ama ataolewa au atalipwa kitu cha maana. Amkeni, chovya chovya, shauri zetu. Kwa hivyo mashaka, unasubiri maharibiko, ndio ile fahali yantadhiruna. Je, basi hawangojei hawangojei illa isipokuwa mithla ayami, mfano wa siku, alladhina khalau, ya wale waliopita, za wale waliopita, min qablihim, kabla yao. Qul, sema uambie, fantadhiru, basi ngojeeni. Kama nyinyi mnataka kuzingojea siku za maharibiko, ngojeeni. Inni ma'akum, mimi niko na nyinyi, minal muntadhirina, katika wenye kungojea. Siko pamoja na nyinyi katika maharibiko, niko na nyinyi katika kungojea hiyo siku ya maharibiko. Halafu ikisha kutokea, kila mmoja atashika njia yake. Na hii ni lugha tu imetumika katika kuconvince, katika kushawishi, katika kujenga hoja kwamba wakati ndio yale tuliosema Mwenyezi Mungu hatumii nguvu. Nyuma huko tumezungumzia fa anta tukrihu nasa hata yakunu mu'minina. Kwa hivyo wakishakuwa watu wakaidi, wakati mwingine unaruhusiwa kuwaachia mpaka ya wakute, ukupigao ndo kufunza. Kuna wakati kwa sababu hutumii nguvu, kuna watu mpaka waharibikiwe ndo wanajifunza. Kiswahili tunasema wana akili ya jongoo. Akili ya jongoo haijui njia mpaka ajigonge na kiambaza.
Anaweza kwenda huku akagonga, kumbe siko ninakotaka kwenda. Akaenda huku akagonga siko, akaenda huku mpaka anapokuja kuijua njia, kishapoteza muda mwingi sana. Kwa hivyo watu wengine akili zao ni akili za jongoo, aende mpaka agonge ndo ajue. Na ikisha kwa wewe hutumii nguvu utafanyaje sasa? Ndio hivyo hivyo namna yake. Basi sema inni ma'akum, mimi niko pamoja na nyinyi katika kule kusubiri. Qul fantadhiru inni ma'akum, sema basi ngojeeni, hakika mimi niko pamoja na nyinyi, minal muntadhirina, miongoni mwa wanaongojea, na mimi nangojea tuone matokeo yatakuwa nini. Wakati mwingine ubishi unamalizika kwa matokeo. Chukulieni ubishi wa michezo tu, mpira vijiweni. Waweza kushambulia leo mnakula goli 6 nyinyi, hamna lolote, kipo wenyewe yule, elele, maneno tele, beki wenyewe mmenunua mbovu, maneno tele, lakini mwisho wa mzozo wote utamalizika kwenye firimbi ya nini? Firimbi ya mwisho ikipigwa, mchezo umekwisha. Sasa pale ngebe zote za ushindani zimemalizika. Aliyefanikiwa katika hoja yake na aliyefeli wanajua, wanajulikana, sababu time board, kitu kimefungwa na wakati. Kwa hivyo na haya mambo fanya subira, yatakuja yatabainika. Thumma, Mwenyezi Mungu anasema kisha ikija hiyo adhabu ndo anatupa matumaini. Nunaji rusulana, tunawaokoa, au nunji, nunaji au nunji, nunaji. Na iko wakati mwingine nunji, nunjihi, na iko wakati mwingine nunaji bitashdid. Thumma nunaji, kisha tunawaokoa rusulana, mitume yetu. Inapokuja hiyo adhabu tunawaokoa. Na akisema tunawaokoa maana yake nini? Maana yake kama tusingetumia rehma yetu na wao wangefanyaje? Wangeangamia. Na ndio pale tuposema kule habari ya Yunus kwamba Nabii Yunus alitakiwa asubiri mpaka ile adhabu ije, halafu yeye aokolewe. Yeye alichofanya kabla adhabu haijaja akafanyaje? Akachomoka, akatoka unyoya, maneno ya vijana. Lakini baadaye akafanya istighfari, akarudi. Moyo bwana, hata wewe ukiambiwa bwana, sikiliza, ili jumba la ghorofa hili litabomoka pamoja na ofisi yako, lakini wewe tumekuwekea mpango maalum wa kukuokoa. Ukisikia lina data tu ta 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 ta, mambo ya kusubiri mpango wa maokozi, utachomoka. Uende zako usubiri mpango wa nini? Wa maokozi. Ndio ile, lakini unakuwa kwa sababu huwaamini wale waokoaji wanaweza kufeli. Lakini sasa kama Mwenyezi Mungu tena unasubiri unatoroka nini wewe? Wewe usubiri mpango wa maokozi. Thumma, kisha baada ya kushangamiza, nunaji rusulana, tunaokoa mitume yetu, walladhina amanu, na wale walioamini vile vile, sio mitume peke yao, na waumini tunawaokoa kwa umoja wao. Ndio ukaona Nuhu kule tulisoma habari zake, akaokoka na watu wake. Nabii Musa naye tulisoma habari zake, wala si zamani sana tumesoma habari ya Firauni alipoangamia na Nabii Musa watu wake walipookoka. Kwa hivyo la msingi kubaki na imani, yale maokozi yakija yatakuja kukutoa kwa imani, kwa imani yako. Thumma, kisha nunaji rusulana, tunawaokoa wale mitume wetu, walladhina amanu, na walioamini. Kadhalika, namna hiyo au kama hivyo. Ile kaf imekatwa kutoka na neno kama dhalika, kama hivyo inakuwa ka. Na hicho Kiswahili hichi tunacho, si wakati mwingine cha kukata linka joka kade gani hivi ka, tunasema sisi na bahani tunatumia hiyo ka sisi katika Kiswahili chetu sisi kuikata ile kama ka, lakini hakiko official, hakiko rasmi. Hichi ni Kiswahili kina athari ya Kiarabu. Ni kaka jini hii ka, sio kama. Na Waarabu wana hiyo ka na wana ile kama, ile kama ndio ukamilifu wake. Sasa kama dhalika ndio kadhalika, basi kama hivyo au namna hiyo, zote zinaweza kuwa tafsiri. Kadhalika, kama hivyo, haqqan alaina, ni haki juu yetu sisi, nunjil mu'minina, Kuwaokoa waumini. Ni haki kwa Mwenyezi Mungu kuwaokoa nani? Waumini katika majanga na mabalaa. Kwa hivyo ukibaki kwenye imani, faida yako kubwa ni kwamba katika dunia Mwenyezi Mungu atakuokoa na vile vile katika akhera utakuwa salama. Na ikiwa Mwenyezi Mungu atataka upite kwenye ile adhabu kwa sababu ya imani yako, basi bila shaka atakuondolea maumivu na akhera utakuwa salama. Ndio maana mtu aliyewiva kiimani hofu yake inakuwa kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Madhali hajafanya jambo lilomkasirisha Mwenyezi Mungu, alilomkosea Mwenyezi Mungu, yeye mambo mengine yote anaona mepesi na ni madogo. Tumefahamiana? Mambo yote anayaona mepesi na ni madogo. Nimekwambieni wanazuoni wakubwa wakubwa cha Mungu wakubwa wakubwa wamekwenda jela, lakini madhali hajamkosea Mungu yuko sawa sawa, anasema lolote litakalomkuta Mwenyezi Mungu anaona, na yanakuwa kwake yeye magumu, lakini kwake yeye anakuwa mepesi. Kwa kila mtu magumu, kwake yeye anakuwa mepesi, mpaka mnashangaa kalimudu vipi lile, kaliweza vipi lile. Mwenyezi Mungu mwenyewe anamletea tashil na linakuwa kwake jepesi. Kadhalika basi namna hiyo tumefahamiana, eh? Haqqan alaina, ni haki juu yetu sisi, nunjil mu'minina, tunawaokoa waumini au kuwaokoa waumini. Qul ya ayuha nasu, enyi watu, sema enyi watu. Anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme qul, sema ya ayuha nasu, enyi watu. Na tumesema katika Qur'ani ikitumika watu manake sasa bila kujali imani zao, sio ya ayyuhalladhina amanu, ya ayuha nasu, enyi, wanaingia wote. Ndio siku moja mtu mmoja wa imani nyingine akasema, nyinyi Waislamu kwa nini mnapenda kuzungumza na watu wa imani nyingine? Zungumzeni na watu wa imani yenu tu. Hii dini yenu kwa nini inaingilia kuzungumzia na watu wa imani nyingine? Nikamwambia ndani ya Qur'ani tuna aya nyingi zinazosema ya ayuha nasu, enyi watu, na kuuliza wewe si mtu? Kaambia mimi mtu. Basi Qur'ani imesema ya ayuha nasu, enyi watu, na wewe vile vile imezungumza na wewe, ndio maana tunakuambia. Haijasema ya alladhina amanu tu peke yake, imesema pia ya ayuha nasu, ya bani adama, enyi binadamu. Kwani wewe si binadamu? Enyi watu, wewe si mtu au wewe kwa mti? Sasa kwa hiyo tutasema na wewe kwa mujibu wa Qur'ani yetu vile vile, kwa sababu ya ayuha na Mtume anaambiwa qul, sema ya ayuha nasu, enyi watu, in kuntum fi shakkin min dini, ikiwa mmo ndani ya shaka kuhusu dini yangu mimi. Ndio maana aambiwa aseme ya ayuha nasu, kwa sababu Waislamu hawezi kuwa na shaka na dini yake. Angeambiwa qul ya ayyuhalladhina amanu in kuntum fi shakkin min dini, ingekuwa tabu. Watakuwa na shaka vipi na wakati umeshaamini? Kwa hapa ni watu, enyi watu, na muradi wake ni wale makafiri, isipokuwa hapa imetumika lugha ya kistaarabu, enyi watu. Haikusema enyi makafiri, ingeweza kusema qul ya ayyuhalladhina kafaru in kuntum fi shakkin min dini, enyi makafiri. Lakini umepewa heshima enyi watu, kwa kuwa nanyi ni watu, mnaambiwa nanyi watu ati msemeshwe, labda mnaweza mkazingatia. Kwa hivyo imewaheshimu aya hii kuwaita ya ayuha nasu, haikusema ayuha alladhina kafaru. Na hiyo ndo diplomasia ya kidini. Sasa kuna wakati unazungumza na watu, sasa watu wetu hawa wahadhiri, hasa wakati mwingine wanapitiliza. Sikiliza wewe kafiri, unaona kuna wakati katika ile mijadala utaona wanawaambia maneno kama si kitu kizuri, bora umtajie ile ile imani yake anayotaka. Wewe si muumini wa dini gani? Sasa nisikilize, kuliko kumuita sikiliza wewe kafiri. Aidhuru katika hali halisi ndio hiyo makafiri, lakini si hapa imesema ya ayuhannasu, imeondolea lile jina la kafiri, kwa lazima umuite kwa jina hilo. Kwani mtu akiwa baradhuli alipokuambia wewe mwanamume njoo hapa, itakuwa umemtukana? Hata kama unamjua kuwa ni baradhuli, kwambia wewe mwanamume njoo hapa, utakuwa umemtukana? So baradhuli si wake mwenyewe, lakini ujana dume ndio aliyopewa na Mungu. Baradhuli kajipa mwenyewe.
Mungu hajampa ubaradhuli, Mungu kampa ujana dume. Qul ya ayuha nasu, sema enyi watu, in kuntum fi shakkin min dini, ikiwa mmo ndani ya shaka na hii dini yangu, yani hamuiamini tena, mmo ndani ya shaka. Hapa lugha inatumika pia nzuri kwamba kupinga na kuwa na shaka ni vitu tofauti. Hakusema ikiwa mnaipinga dini yangu, akasema ikiwa mna shaka tu na hii dini yangu, kwamba umo kwenye vitabu vyenu au kwenye akili zenu, kama mnatumia akili, kila mkipima mnaona dini lakini ina walaki, dini lakini sio barabara. Kama mna shaka basi nisikilizeni, in kuntum fi shakkin min dini fala a'budu alladhina tad'una ta'buduna min dunillahi, mimi siabudu vile mnavyoviabudu nyinyi dhidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bila shaka hawa walikuwa wanazungumza na watu wanaoabudu vitu vingine, mushirikina. Mimi msimamo wangu, fala a'budu, siabudu alladhina ta'buduna, mnavyoviabudu nyinyi, min dunillahi, dhidi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mimi naabudu Mungu mmoja tu. Huo ndio msimamo, wala sibadiliki. Ndio msingi wa dini ya Kiislamu, shahadati an la ilaha. Kwa hivyo lazima usimame kidete kwenye hili, usiyumbe. Habari la kwamba Mungu ni mmoja na wa kuabudiwa ni peke yake, hakuna kitu kubadilika chochote hapo, wala hakuna muafaka mwingine wote. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Huo msimamo clear, wazi kabisa, na hauna kuyumba katika dini ya Kiislamu. Ukibabaika hapo umeshatoka kwenye Uislamu. Fala a'budu, basi mimi siabudu alladhina tad'una, wale mnao ta'buduna, mnaoabudu min duni llahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu. Walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum, lakini namwabudu Mwenyezi Mungu ambaye anakufisheni, anakupeni mauti. Kagusa la mauti, hakugusa la kuzaliwa, kwa sababu lile la kuzaliwa anaweza mtu akalitilia ubishi, akasema baba yake na mama yake ndo wamesababisha yeye kufanyaje, wamelima sana shamba lao mpaka yeye akaja. Anaweza kuleta visingizio vya kila aina, lakini hili la kufa. Na kuna watu wanaonekana wazi anakwenda hajaguswa popote, na wengine hata kuumwa hawaumwi, wanaanguka wanakufa. Nani anafanya hili tena? Basi gumu kuliko yote, anaweza mtu akawa anakula vizuri, anashughulikia afya yake vizuri na kila kitu, lakini hawezi kujiwekea uhakika kwamba hatokufa. Atenge kwaje? Wafalme, matajiri wanawekewa madaktari, wanachekiwa afya kila siku, kabla hajalala inapimwa pressure, sio anafanywa hivi, mzee pumzika, punguza hili, punguza hili, mama watoto kidogo usimpige vingi, mpige kimoja tu kwa wiki, sifanye. Anashauriwa mambo tele na anafuata kwa ratiba, kunywa maji haya, usinywe maji haya, hapa kidogo fanya hivi, diet anapangiwa vyakula na nini, visupusupu, analetewa kila kitu, lakini kuambua mzee, tunakupangia haya yote ili usife, wapi? Hakuna. Kifo ndo kimetuweza sisi. Kifo kimeiweza dunia kabla ya kiyama. Dunia yote inaingia dosari kwa kifo tu, hata ingekuwa nzuri kiasi gani. Achilia mbali hicho kiyama ambacho wengine hawakiamini kwamba itaharibiwa dunia yote ya akhera, wengine hawaamini haya, lakini huku kufa je? Nani anaacha kuamini kwamba kifo kipo? Wote lazima waamini. Kwa hivyo akaileta hii kwa kuwabana kabisa. Walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum, lakini namwabudu Mwenyezi Mungu yule ambaye anakupeni kifo, anakufisheni. Wa umirtu an akuna minal mu'minin, na nimeamrishwa niwe miongoni mwa wenye kuamini, nisiwe mtu ambaye nakataa imani. Hii ni amri nimepewa, lazima niwe miongoni mwa wenye kuamini, na niwe sehemu ya waumini, pamoja kwamba ni kiongozi wao, lakini nami ni sehemu ya wao. Na hivi ndivyo Uislamu ulivyo, kiongozi hawi nje ya wale anaowaongoza kwa asilimia zote. Imamu anatusalisha, lakini na yeye ni sehemu ya sala yetu ya jamaa. Kila tunachokifanya sisi na yeye anafanyaje? Anakifanya. Tofauti na khatibu. Khatibu akipanda kwenye membar haitwi imamu, kwa sababu anachokifanya yeye sisi hatukifanyi. Yeye anahutubia, sisi tunasikiliza. Yeye anasema, sisi tunasikiliza. Lakini imamu anaposalisha, yeye anachokifanya na sisi tunafanyaje? Kwa hivyo yeye na sisi tuko sehemu moja, na ndiyo maana sheria zetu katika dini zinasema khatibu anaweza kutenguka udhu na akaendelea na hutuba yake, na pengine akatoa mawaidha makali, ikawa badala ya kutoka pumzi kwenye mdomo zikamtoka sehemu nyingine, takbir, lakini anaendelea na hutuba yake. Akimaliza anamwambia mtu asalishe, arefushe kidogo, au amsubiri kama hakuna mwingine, anakwenda anatia udhu, akija ndio inakimiwa sana, si tatizo. Kama atamwambia subiri, nimetenguka udhu, anakwenda kutia udhu, akirudi khim inakimiwa sana, dakika 5 zile hazijawa na tatizo. Kama ni yeye tu, hakuna mwingine wa kusalisha. Kama yuko mwingine anasalisha. Kwa hivyo imamu na khatibu wana sheria zinazo tofauti. Tumefahamiana vizuri hapo? Katikati ya hutuba akakumbuka, nguo yangu ina najisi, alinikojolea mtoto sijaikosha. La, la, la. Ataendelea na hutuba yake mpaka atakumaliza, atatoka kwenda kubadilisha nguo, au atakwenda ataivua ile kama zile za ndani zinamhusu, atakuwa maamuma, atasali na zile zile alizonazo. Lakini imamu ni tofauti. Kwa hivyo kiongozi ni sehemu ya wale anaowaongoza, ndio imamu. Wa mtu anakuna minal muumini, na mimi nimeamrisha niwe miongoni mwa waumini. Sitaki kusema mambo ya dini nyingine, lakini katika dini nyingine anayeongoza ibada anawaelekea. Ni kama hivi mimi sasa hivi ndo nakusalisheni. Mnasali, mimi nakusali, anakuwa kama vile khatibu. Sasa sisi kwetu hapana, yeye kaelekea kibla na sisi tumeelekea nini? Wa mtu anakuna minal mu'minina, na mimi nimeamrishwa niwe miongoni mwa nani? Wa an aqim wajhaka, na kwamba dumisha mwelekeo wako lidini, kwa ajili ya dini, hanifan, hali ya kuwa ni mnyenyekevu. Tunasema wa an aqim, na kwamba dumisha wajhaka, mwelekeo wako. Yale yale wajhi hatutafsiri kila mahala uso. Unasimamisha uso wako vipi? Wa an aqim wajhaka, na kwamba simamisha uso wako. Italeta maana gani kusimamisha uso hivi au kufanya nini? Hata ukichukua ile aqim kwa maana ya sala, aqimi salata, dumisha kuswali, dumisha uso wako. Unaudumisha vipi uso? Waji, mwelekeo. Tumefahamiana? Wa an aqim wajhaka, na kwamba dumisha mwelekeo wako, usiyumbe, usibabaike, lidini, kwa ajili ya dini, hanifan, hali ya kuwa ni mwenye kujitakasa, usijiingize kwenye mambo machafu machafu kadiri unavyoweza. Na hili linaonekana kuwa ni sharti kubwa la kiongozi wa Kiislamu. Ukitaka kuiongoza jamii ya Kiislamu kwa namna yote ile, jitahidi uwe safi. Hatusemi utatakasika, lakini jitahidi uwe safi. Isiwe tena yale yale yaliyokuwa yanasemwa kwa waumini kwamba ni kasoro, wewe ndo yamejaa kwako. Unakuwaje kiongozi? Watu wakija kwako wanataka wapate imani kwamba mwenzetu haya yeye kayashinda, kayaweza, ndio maana yetu sisi anayatatua. Sasa wewe mwenyewe amekushinda, wanakuletea mgogoro wa watoto hawataki kufanya ibada, wanakutikana wako ndio wasiofanya kabisa. Sasa inakwenda vipi hiyo? Wanakuletea migogoro, wake zetu hawataki kutii amri na kuvaa nguo za stara heshima, wako wewe ndo ovyo, mambo hadharani. Yanakwenda vipi mambo hayo?
Wa aqim wajhaka, na dumisha mwelekeo wako, lidini, kwa ajili ya dini, hanifan, hali ya kujitakasa, wala takunanna minal mushrikin, wala usiwe kamwe miongoni mwa washirikishaji wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Ubaki kule kule kwenye tauhidi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Na kwa nini anasema usiwe kamwe au usiwe hata siku moja? Kwa nunu taukidi, usiwe kabisa miongoni mwa washirikina. Ile nun taukidi tafsiri kamwe kabisa, hata siku moja, asilani, utakavyopata wewe neno lako zuri ukaliweka, lakini maana yake ni kusisitiza. Ile nuni ya pili ile inaitwa nunu taukidi thaqila. Wala takunanna, na usiwe kamwe, na usiwe asilan, na usiwe abadan, na usiwe hata siku moja, usiwe katu minal mushrikina, miongoni mwa wale wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Ubaki na imani yako ya tauhidi, usiyumbe. Kwa sababu gani anakuja maneno haya? Kwa sababu ukianza kuwa na msimamo wa kushika mwelekeo wa Mwenyezi Mungu, watakuyumbisha wengine, kwa sababu si watu wote wanaokubali hayo ya kuwa na misimamo na mwelekeo huo. Kwa hivyo wanaweza wakakutoa, wakakutaka kukuingiza kwenye maeneo yao. Kwa hivyo ujikaze kweli kweli kupambana ili ubaki kwenye tauhidi, usiteleze ukaingia kwenye shirki, utakuwa ushavunja msingi wa nini? Wa imani. Na hili gumu gumu kweli kweli, usilione hivi. Mimi nakumbuka wakati fulani tunacheza mpira, tunakwenda kwenye mechi kali kweli kweli, kabidi kocha ananiambia, bwana wewe, mechi kesho, lakini asubuhi tunakwenda kumganga shamba timu nzima. Nikamwambia nakwenda kufanya nini na mganga? Ah, wenzetu wanaroga na sisi turoge. Nikamwambia mimi sishiriki kwenye zoezi hilo. Ukitaka utanipanga, utaki basi. Lakini mimi kwenda kwa mganga kuroga sende. Basi mpaka asubuhi wachezaji washaingia kwenye gari, wanataka kuondoka, uliza bwana ustazi uko wapi? Sema ustazi kakataa, akasema haji. Akasema kama kakataa ustazi na sisi hatuendi. Timu nzima ikagoma. Tutakwenda kucheza mechi hivi, tukifungwa sawa, tukishinda sawa. Wakarudi. Kwende, nikamwambia sasa na sisi hatuendi. Nikamwambia basi tutacheza mechi hivyo hivyo. Kuna cha kuroga. Basi tutakuja hapa baada ya dhuhuri utuombee dua. Nikamwambia hilo nitafanya. Baada ya dhuhuri tukapiga dua moja nzito tukaenda. Matokeo yake tukatoka draw 2-2. Alhamdulillah. Nikamwambia dua imesaidia, mganga tungefungwa. Fala takunanna wala takunanna minal, kuwa na msimamo. Wala tad'u min dunillahi, wala usiombe dhidi ya Mwenyezi Mungu ma la yanfauka, jambo ambalo halikunufaishi, wala yadhuruka, wala halikudhuru. Wala tad'u min dunillahi, wala usiombe dhidi ya Mwenyezi Mungu ma la yanfauka wala yadhuruka, jambo ambalo halikunufaishi wala halikudhuru. Achana nalo. Usende ukaomba kwa kitu ambacho unajua kuwa hichi hakina manufaa chenyewe wala hakina madhara. Unaomba nini? Ikiwa kuomba kwa kuabudu au ikiwa kuomba kwa mahitaji. Unakwenda kwenye mzimu, unakwenda kwenye kaburi, unakwenda kwenye sanamu, vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hakuviumbia uwezo, unaviomba nini? Au unaomba roho za waliokwisha kufa ambao Mwenyezi Mungu hakuzipa uwezo wa kutenda tena duniani, ndio keshazinyang'anya uwezo. Walipokuwa hai walikuwa na nguvu kuliko baada ya wao kufa. La yanfauka wala yadhuruka. Kasema mawili, hakikunufaishi kwa maana ukitaka wewe maslahi, wala hakikudhuru kama ukikikataa. Kwa nini kimenikataa? Hakifanyi hivyo. Kwa nini amenikataa huyu? Hakina uwezo wa kukudhuru. Ya nini kuhangaika nacho kitu hicho? Basi bora angalau angekuwa rais. Unakwenda kumuomba kwa jambo ambalo anaweza kukunufaisha, kukudhuru, na si kwenda kumwabudu, kwenda kumuomba tu, Mheshimiwa Rais, tunaomba bwana jambo hili hebu lifanyie subira kidogo, tunarekebisha, usichukue uamuzi. Angalau Yadhuruka au yanfauka. Hiki kishakufa mzimu, sanamu, la yadhuruka wala yanfauka, la yanfauka wala yadhuruka. Ya nini haya yote? Usifanye. Fa in faalta, ikiwa utafanya, fa innaka idhan min adh-dhalimin, basi wewe kwa hivyo ni miongoni mwa wale madhalim. Kaambiwa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunaambiwa sisi kwa sababu Mtume sallam si wa shirki, lakini kaambiwa wala takunanna minal mushrikina. Anapogombwa mkubwa na mdogo naye kagombwa, yani anapokatazwa jambo mkubwa, basi na mdogo naye kafanyaje? Kakatazwa. Kinyume chake, anapokatazwa mdogo, mkubwa hajakatazwa. Tumefahamiana? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine anakatazwa kwa sababu zetu sisi, ili na sisi tukatazike, tuone kwamba hata mtume wetu kakatazwa, basi na sisi tunastahili kukatazika. Na pia inamuhusu kila Muislamu. Kwa hivyo Waislamu wote wanahusika. Wala tad'u, wala usiombe, min duni llahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu, ma, kitu ambacho, nakatumia ma hasa, hakutumia man, kuonesha kwamba itakuwa ni mizimu, itakuwa ni masanamu, itakuwa ni kitu kama hicho. La yamfauka wala yadhuruka, hakiwezi kukupa nufaa wala hakiwezi kukupa madhara. Fa in fa'alta, ikiwa utafanya, akatumia in, ikiwa utafanya, maanake jambo hilo si lazima ulifanye. Fa innaka idhan, basi hakika wewe kwa hivyo, mina adhalimina, utakuwa miongoni mwa madhalim, kwa sababu inna shirka la dhulmun. Dakika ngapi adhana au tayari sala? Wakati ushaingia eh? Basi kwa leo tukiache hichi kipande hichi, tutakuja kukimalizia katika darasa ijayo. Wassalam.